Tatizo la na kazi kidogo kinachokupa nini, sio wewe tu, natengeneza aina nyingine ya kuwasaidia watu wenye kupima katika hivi vipimo ambavyo mimi sivikubaliani navyo kutokana na tarehe zake kuwa ziko sawa, ambacho ndio ulichopima wewe. Sasa ukitizama ulivyopima kule, si uliweka damu yako hii. Sasa ukitizama hapa na kule unaona kuna tofauti.
Kule kinasoma. Kule kinasoma.
Sasa hivi ndio feki kabisa. Na hata hiyo iko wiki. Lakini hivi usiviamini. Wewe unafanya kazi gani?
Askari.
Sasa askari unashindwa kutambua hata ile bwana.
Eh?
Unashindwa kutambua hata ile.
Utambua nini?
Kwa halali wewe kitu.
Sababu ndo tunavyovitumia sisi.
Sasa kama unakitumia si unatakiwa ukisome ukitizame.
Tuna hospitali ndo wanaotumia hivyo, ndo nilikochukua hiyo box.
Sawa, sawa, vizuri. Kwa hiyo sasa bora hata usingesema wewe ni askari. Ni aibu. Wewe uko hapa uko mkoani?
Nipo hapa.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Una kadi ya clinic
Ya, yes.
hospitali unayo, ambao unahudhuria kuchukua dawa?
Eh. Nimeanza kuchukua mwezi wa pili.
Swali nilokuuliza, unahudhuria kuchukua dawa?
Naenda, yes.
Sasa mimi nitakushauri, ukiona ushauri wangu unakufaa utachukua hatua. Nitafute Ijumaa. Naam. Salamu bwana, hali yako? Lakini na rekodi hapo, ungeniacha kwanza. Ya nusu saa tu nitakuwa niko free. Kama
Niko free leo na kesho. Ijumaa wakati.
Ijumaa unakuwa kwenye pilika pilika.
Jumamosi.
Jumamosi sawa. Sasa ninachofia hii nikitengeneza hata 10 huwa zinaisha siku hiyo hiyo, maana ziko kwenye order. Yaani watu wana
Ijumaa saa ngapi?
Sasa sijajua mpaka tufike, wanaweza kusema itakuwa saa hii, mara ikaja hivi ikawa hivi. Kitu cha msingi wewe unaweza ukanipigia simu Alhamisi jioni kesho.
Ina maana kesho. Jioni. Kesho niko free, naweza nikaja.
Nipigie simu tu jioni.
Nione imesafirishwa. Ikisafirishwa utaipokea hapa Ijumaa, nitaitengeneza
Jumamosi nikitoka, maana Jumamosi natoka saa hizi, maana kwa nilikuwa nimetoka kazini, ndio maana nikasubiria muda ambao uko free.
Jumamosi, labda kutoka kwenye shughuli zako.
Na maana Jumamosi nikitoka,
Jumamosi labda kwenye saa 5 5 hivi.
na maana nikitoka asubuhi nitasubiri mpaka mida hii, maana natoka saa 12, nitabuzubuzu town kama leo, then nije sasa nitakupigia simu, ina maana nije sasa hiyo saa ngapi?
Muda mzuri nafikiri ni kwenye saa 4,
Ndio.
saa 5, hii mida miwili mida.
Saa mimi by saa 3 kwanza kesho jioni nimesema nikupigie, na maana nitakupigia jioni leo.
Unipigie ili ni confirm
Ndio. Ndio. Alafu ndo tutajua kama Jumamosi nitakuja au la.
labda kwa Jumamosi vipi, kwa hiyo nipigie.
Sasa
Kwa hiyo sasa nikuingiza kwenye hiyo programu yangu inabidi niwe na kopi ya kliniki yako, ni ile kadi.
ndio. Ya ile kadi.
Sasa tunaona hapa inasoma negative, wewe umesema ni positive.
Na nimepima juzi, maana jana nimeingia kazini asubuhi. Juzi ndo nimepima, yaani kipimo ukikiangalia ni cha tarehe hapa kinasoma tarehe hapa nilipokipiga. Ni Monday saa 5 dakika 23. Saa 5 kamili.
Lakini ndio maana nimepata wakati mgumu, nimesema hata kama kwa sababu wewe ni binadamu, mimi ni binadamu na mtu mwingine ni binadamu, ni vizuri ukahakiki kile anachokifanya, kwa sababu kama hukuhakiki kitakushughulisha ni wewe, akimshughulishi mtu mwingine. Sasa hivi wewe unahangaika kwa sababu ya kutohakiki. Sasa wewe unasema positive, ukaambia nunua kipimo, kipimo kinaniambia negative, na damu ni ya kwako au tumechukua ya kwangu? Ni damu yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuongea na daktari kwa lugha nzuri, hata mkono ukiwa na baraka kidogo, vile vipimo uhakiki viko salama,
Vipi vya kwao
vya kwao viko salama. Kama viko salama pima, kama viko salama utapoteza.
au kwamba niende nipime sehemu nyingine hospitali.
Hata uende sehemu 10 sio hoja. Hoja ile sehemu unaopima kipimo kile kiko sawa. Nenda serikali, nenda private, lakini zungumza na yule mtu. Sasa unaona negative nzuri ya nguvu kabisa. Tena kwa sifa ya kazi yako, ina maana ungefanya uchunguzi vizuri ukawa na uhakika kile unachofanyiwa kina ukweli kiasi gani. Kwa hiyo tukubaliana, nitakutengenezea, nitakusaidia kwa gharama ndogo ya kusafisha zaidi, ili hata kuna hivyo vipimo vyenu mnaopima ambao ni iwe negative, lakini kwa HIV hamna. Kwa sababu hii ungekuwa hata na robo ya HIV ingechora. Mpaka sasa hivi na dakika 9 sasa, hakuna mstari wala alama ya positive.
Hivi vipimo vinapatikana wapi? Mfano vya nini?
Soma, si ununue, ukisoma umechukua box hapa, soma, uta Google.
Yaani pharmacy yote unaweza kuvipata au ni sehemu maalum?
Sasa nitakuwa nasema uongo kwa sababu sijaingia kwenye pharmacy kwenda kuuliza.
Na gharama ya hiyo dawa nyingine ni bei gani?
Hiyo nitaangalia, tutachangia. Hiyo nipigie nini nione kwanza imesafirishwa.
Sasa tunanipanga kabisa maisha yetu yenyewe tunaelewa, ili nijue nitaweza kuafford au nitasema nasubiri.
Sasa nitakuahidi alafu baadaye kusafirishwa sitakuwa nini.
Yaani si unaniambia gharama unless isiposafirishwa is fine tu niwe nimejua kwamba at least nikisema sawa.
Hii kwa kweli mimi nataka kuwasaidia watu ambao ni uzito ule wa kichwa kufikiri. Anapima kuna kipimo feki bado anaamini yeye ni positive, wakati vipimo real itaonekana negative. So kuwasaidia watu wa namna hiyo ndio nataka nionyeshe tofauti ya vitamin C na hivi vipimo.